Katika Suratu Tauba aya 103 Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim, unapokiuka maadili wewe ndio muhanga, ndio mdhurika wa kwanza wa kule kuvunja maadili kabla hajadhurika mwingine. Sasa ukishaelewa hivyo, kuna haja gani ya kuwa na maadili mabaya? Mwenye husda anapata maumivu ya husda kabla ya yule anayemhusudi. Na hadithi ya Imamu Ali tumeisoma mara nyingi, anaposema ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min alhasid, sijawahi kumuona dhalim anayefanana na madhulumi kama mwenye husda. Manake mwenye husda kamdhulumu mtu yule anayemhusudi, lakini yeye kajidhulumu yeye wa kwanza kabla ya kumdhulumu yule mwenzake. Kajenga nyumba nzuri inapendeza, yeye anakosa usingizi. Mwenzake kapendeza, yeye anakosa usingizi. Mtoto wa jirani kafaulu, yeye halali. Sasa huyu anaumia. Haya maumivu ndiyo yanayotafsiri maumivu ya nje, atataka kumdhuru. Sasa ndio Qur'ani inasema min sharri hasidin, kwa sababu ana shari yake, hatosheki na maumivu ya ndani, anataka atoe nje amdhuru yule alomkusudi. Kwa hivyo ukifahamu kwamba, na ndio baadhi ya watu wakasema kwamba dini, katika dini hakuna reasoning. Si kweli. Reasoning ni sifa ya binadamu, na unatakiwa ukifikia mahala katika malezi yako kwa watoto, hasa wakipevuka, usiwakataze tu bila kutoa sababu kwamba bwana usicheze na yule kijana bwana. Kwa nini baba? Mimi nishasema, mimi ndo baba yako, nishakwambia. Kumbe baba pengine ana ugomvi tu na baba yake yule bwana, hakuna chochote, anakataza mtoto asicheze naye. Lakini unapotoa sababu kwamba kijana yule yuko hivi, madawa kulevya, bangi, mirungi, vyote vya kwake, kwa sitaki ucheze naye, utapata na matatizo, kijana yule ni mwizi. Kwa hivyo reasoning ni sifa ya binadamu, sio sifa ya mnyama. Viumbe vingine havina. Binadamu anataka aambiwe kwa nini. Sasa Mungu si mbabe kwamba anasema kwa kuwa yeye ni Mungu tu. Hapana, anasema kwa sababu anakutakia wewe maslahi. Kwa hivyo utakapolifanya lile la Mungu unapata maslahi yale. Unapolikiuka wewe ndio mdhurika wa kwanza. Kwa hivyo utaona kwamba atakayekuwa na maadili machafu anajidhuru yeye na anaishi katika jahilia, ni jahil. Mungu kasema tufanye tawadhu. Tawadhu ni kujishusha, sio ukiingia mahala unataka watu wote watambue kwamba umeingia, eti kwa sababu una ilmu, eti kwa sababu una cheo, eti kwa sababu mathalan una nafasi kubwa ya kisiasa, una uwezo mkubwa. Na Mtume anatufunza kwamba man tawadha lillahi rafa'a, atakayejishusha Mungu atamnyanyua. Lakini anamnyanyua vipi? Kwamba nature ya ile tabia ya kujishusha ni kunyanyuliwa, kwamba wale unaoishi nao kila utakaposhuka chini wao watakupandisha. Hii ni natija ya kiilmu, yani ni matokeo ya kiilmu. Sasa unapotaka kupata ukubwa kwa kujinyanyua wewe, mwendo wako unaonyesha ukubwa, kwamba kana kwamba wote njiani waliokaa wanakuona wewe peke yako, na unataka wakuangalie wakuone. Namna unavyokwenda si mwendo wako, ni mwendo wa kisanii umeutengeneza. Ukitaka kuzungumza wote wanyamaze, wakusikilize, hutopata ukubwa kwa njia hiyo, kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Lakini inatakiwa tauhidi yako iwe kubwa, ndio uamini kwamba hivi ninavyojishusha maana yake ndio ninapanda. Lakini kwa kuwa akida yako, tauhidi yako ni dhaifu, utatafuta mbinu isiyokuwa hiyo, mbinu ya kujikweza. Ukiingia majlis lazima ukae mbele, ukae na watu fulani. Sasa Qur'ani ndivyo ilivyotufundisha, na Qur'ani inasema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Na tunasoma kwamba watu kama Nabii Isa alayhi salam walikuwa wakiosha miguu ya Masahaba zake anaosha. Sasa ukiwa ni shekhe na wewe leo hii shuka, ukishuka watu watakupandisha. Ukiwa ni kiongozi wa watu, kila utakaposhuka chini ndio kila ambavyo watakupenda zaidi. Kila utakapoweka mipaka ukawa juu wewe, hawawezi kubisha hodi kwako, kukuona ni tabu. Kila unapokuwa hivyo haina maana unakuwa mkubwa, ndio kila unaposhuka zaidi. Na hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu, na ndivyo alivyosema, tauhidi yako ndio itakufanya uamini kwamba hayo ni sawa. Kusamehe ni kutua mzigo, tumesema mara nyingi. Kutosamehe ni kubeba mzigo wa dukuduku na kujiumiza wewe. Kwa hivyo unapomsamehe mtu unaishi katika faraja. Unapokuwa hujamsamehe, akipita tu unasikia maumivu, na akifanikiwa unaumia zaidi. Lakini unapomsamehe mtu wa mzigo. Kwa hivyo kutokusamehe ni kujidhuru wewe mwenyewe. Hii ni kanuni ya kimungu ambayo ameiweka, lazima uielewe, na utakapoielewa basi utaishi maisha ya faraja. Katika mifano niliyoandaa kutoa katika mazungumzo yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kiakhlaki anatufunza katika Qur'ani kwamba tuseme maneno mazuri. Alkalimatu tayyiba, maneno mazuri. Na Mtume anasema alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaka vile vile. Na Mungu akapiga mfano katika Qur'ani akisema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samai. Je, hujaona jinsi namna ambavyo Mungu amepiga mfano wa kuwa maneno mazuri ni sawasawa na mti mzuri? Asluha thabit, mti umekita vizuri, una mizizi iliyoshika vizuri, wa far'uha fi samai, na matawi yake yako katika anga. Mti huu tuti ukulaha kulla hinin, unatoa matunda yake kila wakati. Hiyo ndo tashbihi ya Mwenyezi Mungu aliyoifanya, kwamba maneno mazuri yana tija nzuri katika jamii. Sawa sana mti uliotoa matunda mazuri ni mti imara, wanafaidika nao watu. Tizama kalima tayyiba, maneno mazuri. Maneno mazuri mathalan baina ya mume na mke yanajenga nini? Maneno mabaya baina ya mume na mke, ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya mdomo tu? Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, moja katika uzuri wa mwanamke ni ulimi wake. Taban hata mwanaume vile vile, kwamba ulimi wake ukoje, anasema nini, anatamka nini, anajibu vipi kwa mumewe. Na mara nyingine unaweza usimkidhie haja zake, maombi yake, lakini kwa maneno ukamridhisha. Ndio watu wakasema mapenzi ni kurai. Kama hujui kurai, hujui mapenzi. Maana ni namna tu ya kumridhisha kwa maneno. Ndio kalima tayyiba inajenga hadhara, civilization, ustaarabu. Manake kiongozi wa nchi asiyekuwa na kalima tayyiba anaweza kuleta migogoro mingapi katika nchi? Kwa maneno tu yakaivunja nchi, yakaiharibu nchi, katudhalilisha. Rais huyu hana kauli nzuri kwa wananchi wake. Unapokuwa ni kiongozi wewe, ni manager katika kampuni, tizama kalima tayyiba inavyoweza kujenga na inavyoweza kubomoa. Lile lile jambo ambalo jamaa kamkatalia vibaya, wewe unaweza kumkatalia pia, lakini kwa namna nzuri tu, na akaondoka akitabasamu na mkapeana mikono na umemkatalia, lakini namna ulivyomkatalia ni nzuri, umemuonyesha heshima, kisha ukamuonyesha na sababu ya kutokuwezekana kwa jambo lile, na yeye akaridhika akaondoka. Lakini unaweza ukatumia lugha hiyo hiyo, kalima, kalimatun khabithatun kashajaratin khabitha, mti ambao hauna manufaa kwa binadamu.
Kwa hivyo Mungu anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, wale walioamini Mungu anawatia nguvu kutokana na kauli thabit. Sasa tukitizama sisi Uislamu katika sura kama hiyo, itakuwa ni rahisi sana kupata yale yaliyotarajiwa na Qur'an, na italeta changamoto na athari katika jamii.